Yeah.
Chana.
Chana tu.
Awe baba. Awe baba. Uko peke yangu.
Mimi shabiki wako kweli.
Chana.
Sana tu.
Wango, wewe ni mwongo sana wewe.
Kweli mimi shabiki yako.
Hapana.
Mimi shabiki wako kweli.
Mama yangu aliniambia hivi. Eti ana chile ambaye anataka kunipatia mimi. Nichunge. Akaniambia kama nitakuwa mchiri kabisa nimkalie na ile chiri yake. Nisimwambie hata mtu hata mmoja. Lakini nataka kuambia wewe tu.
Ya, niambie siri gani hiyo?
Mama yangu alitoa mimba.
Hii ni Benety Media. Tuko Benety na wewe leo na kesho.
Jejo, mambo ni aje guy? Ntenze Done Chemist, akili nyingi ni kijana mtanashati na nusu msafi zidi ya sabuni. So leo ni kwa mara ya kwanza kwenye screen ya Benety Media nimeweza kuletea POPI Stick, tunakwenda kupiga naye mastori. So kama mara ya kwanza kuja kwenye screen ya Benety Media, fanya kama una subscribe na like na comment, utakuwa umetisha sana. Ni aje kaka?
Fresh.
Mzima?
Niko poa.
Vipi harakati lakini?
Ah, tunamshukuru Mungu kabisa.
Okay.
Yeah.
Naona umeshine mzee wangu.
Kama hivyo yani.
Yeah.
Eh.
Tungependa tujue, mashabiki wa Benety Media wangependa wajue jina lako halisi, unaitwa nani?
Mimi naitwa Bushiri.
Bushiri.
Yeah.
Okay. Jina la Popi lilitokana na nini?
Na kazi yangu.
Kazi yako. Okay, asante sana. Tungependa tujue ulianzaga lini kazi hii ya uigizaji?
Nilianzaga mwaka wa 2019.
2019.
Eh, ndio nilianzaga kabisa yani.
Naam. Kidogo watazamaji wa Benety Media wangependa wajue safari yako ya sanaa. Ya.
Safari yangu ilikuwaje?
Ya, kutoka 2019 mpaka hivi.
Ah, tulikuwa tunapambana lakini kuonekana ndo tulikuwa bado Mungu alikuwa bado hajapenda yani.
Okay.
Eh, mambo kama hayo.
Mpaka hivi sasa ilikuwaje mpaka uje ujulikane kama Popi kuwa Popi?
Yani nilikujaga kushika sasa serious.
Okay.
Eh, nikashikia kabisa na mambo kama hayo.
Okay.
Eh.
Na kipindi hicho 2019 mpaka tuchukue 2019 mpaka 2023 labda kipindi hicho ulikuwa unatumia jina gani?
Niyo hiyo tu Popi.
Okay.
Eh, na miaka jina kabisa POPI STICK tu.
Naam.
Eh.
Idea yako ilikuwa ni hii hii au huko nyuma ulikuwa na idea nyingine tofauti na hii?
Ilikuwa na nyingine, nilikuwa naongea tu kawaida yani vingi vingi bila kupata yani kupaka ile manani mapoda yani.
Okay.
Eh.
Naam. Alokupa hiyo idea ya kupaka poda na kuongea sauti ndogo kiasi kile, labda tungependa tujue hiyo idea uliitolea wapi?
Akili yangu yani.
Akili yako.
Eh, ndio imenipeleka tu yani.
Okay. Ulikaa chini ukafikiria ukaona no, inatakiwa nifae eh?
Eh, ndio hivyo yani.
Okay. POPI Stick, tungependa tujue Mama Zuu Kifaru Mabulo ana mchango gani kwenye sanaa yako?
Ana mchango gani?
Yeah.
Ana mchango mkubwa tu, maana yeye ni mtu ambaye ananisupport kikubwa yani.
Okay.
Ananisupport sana.
Naam.
Eh.
Na kipindi hicho ambacho bado ulikuwa unapambana, ni nani alikushauri eti ambatana na huu mtu itakuwa moja mbili tatu?
Yaani hakuna mtu ambaye alisimama akanishauri eti ambatana na Kifaru, hamna.
Okay.
Eh, kwanza mimi nianza hapa hapa, si kwamba nishaanza kutoka toka hivi nishakuwa maarufu.
Yeah.
Ndo alinitafuta yeye mwenyewe, anataka kuwa niwe kwenye nani movie yake ile binti wa shule hii.
Okay.
Mambo kama na hivyo yani, tusicheke tushe zambi.
Yeah.
Eh.
Na tuseme kipindi Kifaru anakutafuta ili ucheze kwenye binti wa shule movie yake yeye, sawa? Tuseme alipitia kwenye chocho zipi mpaka akukute wewe?
Ah, nilikuwa maskani kwetu tu pale.
Yeah.
Eh, akaniona akaniambia eti nakutafuta sana mdogo wangu, nataka tufanye kazi.
Yeah.
Aonekane kwenye binti wa shule.
Okay.
Eh, aliniambia eti kuna sehemu moja tu natakiwa nionekane, ila tukapiga kazi akanikubali sana, akasema ile movie kama iwe kama ni yetu sasa yani.
Yeah.
Eh.
Okay. Na vipi wewe na Kifaru Mabulo mpo kwenye mkataba wote?
Hamna, kila mtu anajipambania.
Okay.
Eh.
Labda tungependa tujue kazi zenu zinajipangaje hapo.
Kujipanga?
Yeah.
Yaani mimi kwanza mimi mwenyewe sina manager, sina nini.
Yeah.
Na yeye ni yeye mwenyewe hana manager na nini, ila tunasapotiana. Baadhi na kaidia anataka unisaidie, ananisaidia.
Yeah.
Na yeye dogo na kaidia anataka kunisaidia, ananisaidia, mambo kama na hayo yani.
Okay.
Eh.
Hivi kuna mtu ambaye ashawahi kukupa idea eti Popi unatakiwa ucheze hivi?
Baba sio wawili.
Okay.
Eh, hivyo yani. Sio wawili ndio tunakuwa tunapana pana idea nini nini.
Yeah.
Mambo kama na hayo.
Okay, na ni kichekesho kipi ambacho huwa unatumia kama kitambulisho chako?
Kichekesho?
Yeah.
Kitambulisho cha kunitambulisha.
Eh.
Chana tu.
Chana tu.
Chana tu.
Na mashabiki wa Benety Media wangependa wasikie kidogo sauti ambayo waga unaigiza nayo, maana kidogo hawajakuzoea kwenye sauti hii na muonekano huu. Kwa hiyo kidogo wangependa wasikie ile sauti ambayo waga unafanya nayo kwenye igizo. Au tuseme kwenye vichekesho vyako, au si?
Sawa sawa.
Yeah.
Ndio mnapenda.
Yeah.
Wanapenda wao sio wewe.
So mimi mashabiki wa Benety Media pamoja na mashabiki zako.
Ulijuaje sasa?
Mi ni mmoja wapo wa mashabiki zako.
Yeah.
Yeah.
Chana.
Chana tu.
Awe baba. Awe baba. Uko shabiki yangu.
Mimi shabiki wako kweli.
Chana.
Sana tu.
Wango, wewe ni mwongo sana wewe.
Kweli mimi shabiki yako.
Hapana.
Mimi shabiki wako kweli.
Mama yangu aliniambia hivi. Eti ana chile ambaye anataka kunipatia mimi. Nichunge. Akaniambia kama nitakuwa mchiri kabisa nimkalie na ile chiri yake. Nisimwambie hata mtu hata mmoja. Lakini nataka kuambia wewe tu.
Ya, niambie siri gani hiyo?
Mama yangu alitoa mimba.
Kweli?
Mambo kama haya.
Okay, na uwaga una feel kitu gani unapokuwa kwenye kazi yako mzee wangu?
Kufili
Yaani uwaga unajihisi kitu gani unapokuwa kwenye kazi? Yaani unapokuwa unasema maneno kama hayo afu upo kwenye kazi, kamera iko mbele yako. Uwaga unahisi kitu gani mzee wangu?
Raha. Na sio raha tu, furaha.
Raha. Okay. Asante sana. Naam, ndugu mtazamaji wa Benety Media, ni kijana mtanashati na nusu msafi zaidi ya sabuni, nipo na POPI STICK. Bado tunazidi kupiga mastori. Naam brother, tungependa tujue maana kuna kitu ambacho hakijakaa sawa kwa upande wako, sawa? Ya, tungependa tujue akaunti yako ya TikTok ya sasa hivi. Yaani purukushani ya wewe na yule ambaye alikuwa anakusimamia kipindi kile ilikuwaje mpaka aje kwa kunyang'anya akaunti ya TikTok?
Yule jamaa mimi nilifunguaga akaunti zangu kwenye simu yake kipindi kile nilikuwa bado sijakuwa na simu.
Yeah.
Nikamwambia brother, nataka tufungue akaunti zangu zikae kwenye simu yako. Akasema sawa, hamna shida, tupige kazi. Yaani akawa vile MENEGER wangu, ila ni ndugu yangu, ni kaka yangu. Akawa vile MENEGER wangu, tunaenda huko, unajua mtu bwana kutoka pale nyumbani kwao, ana mke ana mtoto, kwenda na kuhangaikia huko.
Yeah.
Tukawa vile nikamlea kama vile manager kabisa, yani manager wangu, maana mtu ambaye anapoteza muda wake na ana mke anaenda huko na hatapata hata 100.
Yeah.
Ila anaamini tu kuna siku anaweza kafanyikiwa dogo na atanikumbuka.
Yeah.
Kipindi kile sasa nikawa na simu. Nikamwambia brother, wewe unifanye sasa, ufanye sasa unipatie account zangu nikaa kwenye ni, yani nikaa nazo kwenye simu yangu. Maana mimi nishakuwa na simu. Akasema mimi nitakupatia account moja tu ukae nayo. Lakini ya TikTok bado sitakupatia. Hujafikisha vigezo vya kuwa na account.
Yeah.
Nikakuja kujiuliza kwenye moyo wangu, huyu jamaa kwa nini amesema hivyo na wakati hatulipani? Hatuko kwenye mkataba mimi naye.
Yeah.
Sasa akanipatia ile account ya Facebook, nikachukua. Siku moja tena nikamwambia hamna, nipatie account yangu. Tukakaa kabisa wiki moja hatupigi kazi, ni hivyo hivyo tu, anipatie tu account nipige naye. Nitaanza kupost kwangu naye anapost kwake. Mambo kama nayo. Akakataa, nikaona anaweza kanifilisha hapo mbele.
No.
Ila nikamwambia eti nashukuru sana kwa msaada wako. Najua hata nikifaulu nikipata hata moja kidogo tutaanza kublessiana yani.
Yeah, of course.
Mambo kama nayo.
Yeah.
Ikafikia mpaka ile account nikampatia K11 nikampatia. Mpaka sasa hivi na nyingine ambayo nimefungua account ya TikTok, POPI STICK hizo utaniona tu popote pale.
Yeah. Na baada ya kuchukua akaunti yako, labda kuna kitu chochote ambacho mliwahi kuongea kabla ya hapo nyuma ambacho si mashabiki hatuelewi?
Kitu kama kipi yani?
Yaani kipindi yeye anakwenda huko anakuhangaikia, sawa, labda kuna kitu ambacho mliongea kabla, ni 1 2 3 itakuwa hivi itakuwa hivi. Au labda baada ya wewe kuomba akaunti zako kuna kitu ambacho alihitaji kutoka kwako afu mkashindwana hapo.
Alihitaji pesa. Yani kuchukua account mpaka pesa yani. Ile account mimi mwenyewe ndo nilikuza, ile nilimwambiaga yani nifungulie. Mimi sijuaga ni ndugu yangu hata nifelisha.
Yeah.
Kwa hiyo yule ni ndugu yangu hawezi kunifelisha tu.
Of course, yeah.
Nikamwambia wewe fungua tu account yangu mimi nikuze.
Okay.
Nikaikuza mpaka ikawa pale, lakini kuja kushangaa tena akataka kunipatia account. Mimi nilikuwa sifikirii kama naweza kufanya vile. Ila yote shega tu ni poa, ni ndugu yangu na tutabaki kuwa ndugu, na namwombea Mungu sana na nazidi kumuomba asante sana. Maana yeye mitandao yake ya kijamii ndio ilinipatia umaarufu kidogo.
Yeah.
Mambo kama hayo.
Okay. Na kipindi POPI STICK kama POPI STICK, sawa? Kwa sasa hivi wewe una tutarajie kitu gani si mashabiki wako?
Kitu kama kazi yao.
Yeah, of course.
Kazi ipo, kazi tunaichapa, na mimi sio yule mwigizaji ambao Kutumikia tu hapa tu. Hapa nakuja, yani hapa nilikuja tu kumiliki kwanza hapa kwetu kwanza. Niwe mmiliki wa hapa.
Yeah.
Nategemewa hapa afu nijikatae.
Okay.
Mambo kama na haya.
Na last time mimi kuongea na wewe uliniambia eti upo nje kidogo. Mashabiki wa Benety Media wangependa wajue huko nje ulikuwa unakwenda kwa connection ipi?
Huko nje nilikuwa naenda masuala ya kikazi, huko ndio nafikia sasa chanzo ya mimi ile account yangu kufungiwa sasa.
Okay.
Mimi nilikuwa naenda Dar.
Okay.
Nilikuwa naenda Dar. Ila niliendaga nimwambiaga Chali yule ambaye alikuwa anaishi na account zangu, mimi naitwa Dar es Salaam ndio kupiga kazi na Ngoma Nagwa wale yani.
Yeah. Okay.
Akakataa yule meneja wangu ambaye alikuwa anataka kunishusha kule.
Yeah.
Alisema eti nije na shuta wangu ambaye ananizoea kunishuti.
Okay.
Akasema sawa, hakuna shida, nitamwambia mimi kumwambia, lakini nilisemaga kwenye moyo eti huyu jamaa anasoma huyu. Na kipindi yani anasubiria mtihani, hatakubali.
Yeah.
Na akikataa atanikatalia na mimi.
Okay.
Nikaenda kumwambia pale ni hivi ni hivi, hapa kuna deal hapa, kuna da kwenda kupiga kazi ni hivi ni hivi, sijui unasemaje. Akasema hapana, hakuna kitu huko, achana nayo. Akasema nayo. Nikaenda kumuuliza nani Maza pale nyumbani, akasema mtu ajuagi sehemu ambayo anapata.
But yeah.
Manager akatuma pesa pale, akacha nyumbani pale za mkaa. Nikaona nichomoke, hey, yule brother nilipi?
Okay.
Alifanya chochote. Nikaona tu nichomoke, nikachukua begi nikachomoka.
Yeah.
Alikuwa ashanipatia account zangu hivyo. Lakini sasa si alikuwa anabaki kuna anajua vitu vyote vya siri nini.
Yeah.
Nikafika Kigoma pale nikakatisha kila kitu pale, tukaenda kule nani kule stand mpya pale Kigoma. Nikakatisha kabisa nauli ticket yani. Nakuja kurudi sasa, nataka kuwa jioni ndo nataka ondoka.
Okay.
Kuja kuangalia kwenye simu, hakuna hata kitu yani.
Okay.
Nikampigia simu, jamaa wewe nimfungia account eti nisikie tu umeshakuwa Kigoma unaenda Dar, nishakufungia. Wewe ndio ukupambane, fungu zingine akampi. Ala. Sasa huyu jamaa anafikiria nini? Mpaka nguvu zikaisha. Aya, Masa akasema eti kama ndio ameona hivyo wewe rudi kwanza, maana mtandao wa siku hizi ndo kazi ya siku hizi ni mtandao wako, na wakati wewe ni mtu ambao unategemea na mitandao.
Yeah.
Kwa hiyo wewe rudi kwanza. Wewe rudi. Nikachukua nikamuelewesha manager pale. Akasema sawa wewe rudi kwanza, ila tutaongea mkimalizana huko. Ndio nikakuja kurudi sasa, yani sikufika hata, yani nilibaki tu na tiketi mkononi mpaka sasa hivi ninayo.
Okay. Na tungependa tujue, sawa, kipindi unaitwa Dar es Salaam kwa kufanya kazi na kina Ngoma Nagwa, ilikuwaje mpaka wakutafute wewe afu wakutumie na nauli kabisa ili ukafanye nao kazi?
Mimi nilikutaka tu mtu ananicheki Facebook.
Yeah.
Akaniandikia vipi dogo. Akasema shega tu. Vipi nitumie namba zako za WhatsApp, nikamtumia. Hakukuwa na nani Ngoma Nagwa, lakini alikuwa mwingine.
Okay. Yeah.
Tukaanza kuchati chati pale, akaniambia dogo wewe unahitajika kuja kufanya kazi. Sasa sijui una mpango gani? Sijui kama una manager. Nikamwambia kuja kutumika tu na kurudi au vipi?
Yeah.
Akaniambia eti kazi ikiwa vizuri mdogo wangu nakuja mazi. Nikasema Sawa hakuna shida.
Masima, okay.
Jinsi tunavyokuona wewe una kipaji kidogo unajitahidi mambo kama hayo.
Yeah.
Sasa akanitumia kama ka video hivi wako nani location na Ngoma Nagwa nini. Akanirekodi ona Ngoma Nagwa yule pale tunaigiza nao mambo kama na yani ilikuwa connection nzuri tu yani.
Na
Kama na hayo yani.
okay. Na baadaye ya hiyo issue yako kufeli mpaka sasa hivi, sawa, tutegemee kingine kitu gani hapo mbele?
Kama ulinielewa mara ya kwanza nikwambia hivi, mimi hapa kwetu nilikuwa natafuta tu maarufu.
Yeah. Okay.
Na wakati nishajipata ile kukitokea connection yoyote ile eti napata manager kabisa kali, ni mkali anajali, yani anajali msanii popote kambi, naruka naye.
Yeah. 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 Okay.
Natoka hapa nikalia mjini, napiga kazi mjini.
Okay.
Stop kutazama mashabiki maana nitawapoteza wapi mtandaoni au nimetoka mtandaoni. Ila watajaana kule ndio watanipatia sifa zangu sasa.
Hapana, huko mtandaoni. Yeah.
Nikitoka hapa napiga na watu ambao wamekutaniwa kule nje, mambo kama na hayo yani.
Okay. Naam.
Yeah.
Na kwa sasa hivi kwa level ambayo uko nayo hapo, sawa, ni msanii gani ambaye unatamani kufanya naye kazi?
Msanii gani?
Yeah.
Yani hatari. Ni wengi mbona tu.
Kama
Ni wengi kabisa yani. Kwanza mimi mmoja blaza muuni hivi nataka kwanza nipige naye kazi.
nani?
Kitale yani.
Kitale au sio?
Kitale. Napenda nipige naye kazi Kitale.
Naam. POPI Sticker, wewe naye ni miongoni mwa wasanii ambao mnasadikika mnavuta bangi. Vipi wewe kwako unavutia wapi?
Mimi kuvuta bangi.
Yeah.
Sijawahi kuvuta hata pombe, sijawahi kunywa.
Kweli?
Sijawahi kunywa kabisa.
Okay.
Na hivyo hivyo POPI STICK, kuna watu ambao wanasema eti labda akili zako sio nzuri. Hiyo imekaaje kwa upande wako?
Sio kwangu tu, hata kwenye Steve, na Steve naye anaambiwa hivyo.
Okay.
Eti hakuwagi sawa. So unajua ma comedian ni watu ambao wa kujitoa fahamu yani.
Yeah.
Mambo kama na hivyo yani. Tusicheke tushe dhambi tu yani.
Yeah. Naam. Una kipi cha mwisho cha kuambia mashabiki wa Benety Media pamoja na mashabiki zako wewe?
Navuta bangi. Sivuti bangi mimi jamani. Nikwambia tu wazidi, yani wazidi kutufuatilia, si tupo yani tunapambana kazi na kuna vingine vitu vitakuja zaidi ya hapo mpaka watasema eti tunavuta manga itaenda hivyo mpanga. Yani vingine watasema eti tunavuta mpaka manani yale mashisha yale watasema, lakini ila tuvuti vyovyote, sisi ni watu wa Mungu kabisa.
Okay.
Ukiniangalia mimi ni mtu wa Mungu kabisa.
Okay.
Naombaga sana.
Naam.
Watufuatilie tu yani, tunapambana sana.
Yeah. Kubwa support au sio?
Na wataona huko nyuma huko tunafanya makubwa. Mimi nataka niwakilishe yani Mabembe yani.
Okay. Naam.
Mimi nikitoka hapa naenda najitapa kule, mimi ni Mbembe yani.
Okay.
Mambo kama na hivyo yani.
Naam, asante sana ndugu mtazamaji wa Benety Media, ni kijana mtanashati na nusu msafi zaidi ya sabuni. Naam. Kwanza kuja kwenye screen ya Benety Media, fanya kama una subscribe na like na comment, utakumetisha sana. Bila kusahau nyuma kamera nipo na director Bonnie.